Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Shamsuddin TV, kama ambavyo tulikuwa tumekubalieni kwamba tutaweza kuonana na mmoja kati ambao wameongoza msafara, lakini pia na viongozi wa makundi ambao tutaweza kufanya nao angalau dakika 2 au 3 ili kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na msafara huyu. Moja kwa moja insha Allah ningeweza kuwaomba ndugu zetu na mama zetu ambao wako hapa insha Allah, kila mmoja kwa heshima yake aweze kujitambulisha insha Allah, mengine yaendelee insha Allah. Mzee wangu, ni jina ni nani na ni kama nani katika msafara huu?
Mimi naitwa Mzee Rajabu. Katika shirika letu Anur, kama mshauri. Mimi ni mshauri. Nafikiri sina la ziada. Hiyo imetosha inshallah.
Na shekhe hapa?
Assalamu alaikum warahmatullah. Naitwa Sheikh Abdallah, kiongozi wa kundi la Al-Haqu Da'wa.
Naam, na shekhe hapa?
Mimi ni Qasim Musa, kiongozi wa An-Nur.
Naam. Mama hapa?
Mimi ni Dafifi, sekretari wa Binti Bilal.
Naam. Sogea kidogo, sogea. Naam.
Mimi naitwa Yasmin, ni kiongozi wa madrasa ya Istiqama.
Naam.
Halima Ibrahim, delege wa madrasa Istiqama Asiatique Ibazi.
Naam, tunakushukuruni nyote kwa utambulisho, Allah awalipe kila la kheri. Mimi niulize wote maswali ambayo ni machache sana, sawa na muda na harakati ambayo wakoemo na hali ya hewa mnavyoiona sio nzuri kivile. Niseme ni baraka zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ameubariki msafara huyu. Ningependa kuwauliza viongozi ambao wako hapa, viongozi wa msafara huyu, lengo likubwa zaidi la ambalo wako hapa ni lengo gani? Kwa sababu gani wako hapa na kwa nini wako hapa? Tukisikiliza makundi hayo ni makundi ambayo yanapatikana Bujumbura. Kwa nini harakati hii iwepo hapa na isiwe sehemu nyingine yoyote?
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehema na amani zimiminikie kwa wingi mbora viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye halizi na sahaba zake kiram, na sote tutakaofuata mwenendo huu hadi siku ya malipo, Allah tuweke kwa miongoni mwao. Kwanza kimechotufanya sisi kuja hapa ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba inna ahabba al-a'mali ba'da al-fara'id idkhali sururi ala al-muslimin, kwamba baada ya mja amekwisha tekeleza sala zake zile za faradhi, kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda baada ya umekwisha sali sala zako 5 kwa siku, basi anapenda idkhalu sururi ala almuslimin, kwamba kuingiza furaha ndani ya vifua vya Waislamu. Kwa hiyo hicho ndio kitu kimetuleta huku, kuja kuingiza furaha ndani ya vifua vya Waislamu wa ndugu zetu ambao wanapatikana huku mkoani Rugombo, kwa kuwaletea kile ambacho Allah ameturuzuku kwacho. Hata vile vile kuongea nao kwa uzuri ni sadaka, kama Mtume alivyosema, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin talqi, kwamba usidharau jema lolote lile hata kama utakutana na ndugu yako ukiwa unatabasamu. Kwa hiyo hata kutabasamu kwa ndugu yako Muislamu ni sadaka. Kwa hiyo hayo ndio yaliyotuleta huko.
Mimi niulize swali lingine mmoja. Tumezoea kuona makundi ambayo harakati ama malengo yao ni mamoja, kufanya usafi misikitini, mambo kama haya hapa, lakini tumekutana makundi ni mengi sana. Kuna Alhaqu Da'wa, kuna Madrasatu Istiqama, kuna Nuru Mucho, kuna makundi mengi sana, lengo lao ni limoja. Hivi kuna uwezekano wa kuweza kuwa ya makundi kuungana wakawa kitu kimoja, ili kesho wakifanya kitu hichi au kio kimoja? Au nyie kama vile viongozi wa haya makundi ambayo wako hapa mnasema nini kuhusiana na hili jambo la tu makundi kundi twingi? Kwa nini tusipate kundi limoja likawa linafanya harakati hizi?
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashukuru Allah, rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na watu nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote wazuri watakayejitahidi kushikamana mwendo wake hadi siku ya malipo, siku ya Kiyama. Allah tunakuomba utujalie tu miongoni mwao, Allahumma amin. Naam, ni kwamba tu sisi unavyoona tuko hapa makundi mane, ni makundi ambapo ukitazama katika mtazamo wako unaona kabisa ni makundi yako na malengo moja, na insha Allah tuna mpango kama kisi ulivyozungumza, Mungu akipenda tutaikaa chini Ili tujiunge sote tuwe kitu kimoja, kwa kuwa malengo yetu ni mamoja, ili tuwe na ile nguvu, kwa kuwa wanasema umoja ni nguvu na mtengano ni udhaifu. Tunapokujiunga sisi wote pamoja, Haqu Dawa, Kundi Nuru, Istiqama, Binti Bilal, ya kuna wengine makundi ambayo siwezi kuyataja hapa, huwa mara kwa mara tunashirikiana nao katika harakati zetu, na wao pia tutawaalika siku moja inshallah, tushirikiane sote, tutafute nguvu moja ili tufike katika malengo mazuri katika kuitangaza dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, wameahidi kwamba ipo siku watakaa sehemu moja waweze kufanya kitu kimoja, maana malengo yao ni mamoja. Mimi nimuulize mama yangu, unajisikia aje na pale ambapo mnakwenda kusaidia wasiojiweza, mnakwenda mahospitalini, mmeacha yenu mengi, shika msafara kutoka Bujumbura mpaka hapa Rugombo, sio kilometrage ndogo, unajisikia aje katika hili?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ahyana bada ma amatana wa ilahi nushur. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha sisi kuwa uhai kwa siku ya leo. Wengine miongoni mwetu wameshatangulia mbele ya haki na wengine hawana hata uwezo wa kufika kwenye msafara. Tunapofanya msafara tunafurahi sana, tunafarijika kwa sababu katika surati Al-Ala, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema bal tuthiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Watu wameshughulishwa sana na mambo ya dunia, ahali ya kuwa akhera ndo wataishi milele. Na hizi harakati zote tunazozifanya tunategemea malipo ya umul hisabu. Ina maana hizi harakati zitatutilia kwenye mizani ya hisabu akhera, ndio maana tunafurahi sana kwenye hizi harakati zetu inshallah. Shukrani.
Naam, tutatafuta insha Allah mwingine muda kuweza kuongea na viongozi hawa, maana msafara huyu bado ni mrefu. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Shamsuddin TV, ni makundi mani ambayo yamekutania katika sehemu moja. Lengo likubwa ni kuingiza surur, furaha katika nyoyo za Waislamu ambao wanapatikana hapa Rugombo. Allah walipe kila la khairi. Allah hifadhi makundi yote haya, ayajalie yaweze kuwa kitu kimoja na malengo yawe mamoja kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Shamsuddin TV, hivi ndivyo ambavyo tumeweza kuongea na hawa kati ya viongozi wa makundi haya. Insha Allah zidi kuwa na sisi, zidi kuwa karibu na sisi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.